Una umuhimu mkubwa kwa sababu unaweza tafsiri vibaya ama ukakalimani vibaya na ukashtakiwa.
Mkubwa. Yeah. Vibaya. Ukashtakiwa kweli kweli.
Kwa sababu tuseme niko ndani ya hospitali, daktari yuko hapa na mgonjwa yuko hapa na mkalimani yuko hapa.
Yeah. Hapa.
Alafu huyo anasema nasikia general body pain. Unaona? Mkalimani aseme anasikia kama anaumwa na kichwa hivi.
Na hali amesema mwili mzima.
Mwili mzima. Huyo amesema anasikia maumivu ya kichwa.
Ehe.
Huyo anaenda tayari anaangalia kichwa.
Yes.
Huyo amesema mimi nasikia mwili mzima
Ehe. Mzima, mbona unanitibu kichwa peke yake?
unaenda sasa, huyu mgonjwa anaenda kukushtaki.
Hapo sasa ni kumlipa, unaona?
Unamlipa eh.
Pesa nzuri ya Kenya.
Sasa serikali ya Kenya inafaa kuweka umuhimu kwenye matumizi ya lugha.
Lugha.
Kama kwa mfano ni Kilifi County, stakabadhi zote pale ziwe katika zile lugha za watu wanaongea kule.
Ehe. Wanaongea kwa maana yake labda ni Wachonyi au Wagiriama.
Wamijikenda wote.
Mijikenda wote ehe.
Ukienda na wakati mwingine inatafsiriwa ile kubwa.
Unaona ehe ni gani kweli?
Ile tu ya kubwa wote wanaelewa.
Wanaelewa kweli?
Ukija mlimani unaamua tutatafsiri tuseme lugha moja.
Yes. Kikuyu.
Kama uwezo upo basi lugha zote.
Ya kweli.
Unaenda Western unaweka Kiluhya. Sasa unakuta hata policy na nini kila kitu lugha zetu.
Ziko hapo kwa lugha mnaelewa.
Yes. Wewe safiri Uropa, Marekani, wapi wapi, watu kule wana kila kitu.
Yeah, kwani.
Ni ukienda Ujerumani huwezi fanya mpaka ujue Kijerumani.
Wana Kijerumani ndio hapo eh.
Ukienda Switzerland mpaka ujue kuna Kifaransa kule na Kijerumani na nini wanazungumza
Ndio Kiswizi. Yes. Lakini hapa Kenya ni kama ambaye tumethamini Kiingereza sana. Una mpaka wanasema usipoongea Kiingereza mtawali unaonekana kama hujaenda shule jamani.
sana sana. Wewe hujasikia mtu akisema "You will forgive me, I'll just use English. My Swahili is not good."
English if not good I need to sharpen.
Kwa nini Kiswahili si kizuri na Kiingereza chako ni kizuri? Basi wewe ni mjinga wewe.
Maana kile Kiingereza lugha ya kigeni.
Ni tena ya tatu tunaongea lugha zetu za mama, Kiswahili alafu Kiingereza.
Unaona ya tatu. Kiswahili alafu hiyo Kwa hivyo hiyo ni ya tatu kabisa.
Ehe. Alafu tunajifanya tunajua Kiingereza na kile Kiingereza tunaongea ni cha Kikenya.
Yeah. Ni cha Kikenya kweli.
Utasikia mtu akisema "Even me myself I didn't come. Kenyan English."
Even me myself.
Funny enough. Kiingereza hakina Kiingereza tunasema funnily enough.
Sio funny enough.
No, hakuna kitu kama hiyo.
Hata mimi ndio nimejua leo maana ni funny enough.
Hata ukigoogle, yaani utafute funnily enough.
Ah, enough. Basi sisi tunasema funny enough.
Hivyo ati how come and badala how come.
How comes? Wanasema how comes? How comes?
How comes ati anyhowly.
Anyhow,
No, stop enjoying me.
Kwa hivyo hichi Kiingereza ambao pia tunakikumbatia hatukijui.
How it's Kenyan English. Yani ni Kiingereza cha Kikenya kwa sababu enjoying something ni kama nakunywa chai, I'm enjoying this tea.
Hatukijui pia. Kenya Chai hapo Yes, kweli.
Sisi tunasema ile ya Kiswahili ya wacha kunienjoy bwana.
Wacha kunienjoy Wewe mbona unaenjoy Think me.
Na sasa why are you enjoying me?
Direct translation.
Si ndio? Sasa
Sasa mtawali umekuwa kwa hii translation kwa muda gani sasa hivi?
miaka 30 na tangu mwaka wa 92, 30 kama miwili nilishasomea, nina degree.
Miaka mingi sana. Ulisomea? Ulitoka shule ya upili ukaenda
Nilitoka shule ya upili nikaingia kwenye shirika la kutafsiri Biblia linaitwa Bible Translation Literacy.
Yes.
Baada ya miaka kadhaa wakatupeleka shule, chuo hiki kinaitwa Park University, kiko tu hapa hapo.
Hapa kwa yes,
Nikaa miaka 4 tafsiri tu.
Ukisomea translation. Kwa hivyo hapa watu nje wasifikiri kwamba translation haisomwi. Eti shule uendi kusomea shuleni.
Ah, na ni ngumu my friend.
Na ni ngumu hiyo.
Eh, unasoma fonetiki zile sauti zote za sauti uzijue zote duniani, na kuna sauti tuseme zina Wahindi, sisi hatuna, lakini mwalimu anataka kwenye mtihani na kuotea hivi, tuseme hivyo na kama ni shi inaandikwaje?
Kitambo utobe hiyo miaka 4 umefanya kazi. Ah. Eti una Wachina.
Kama ni nyoka, hiyo nyoa inaandikwaje?
Inaandikwaje he? Inaandikwaje? Sio eti kwamba hii tumeizoea ya Kiswahili NY
Si N Y, hapana hapana, hiyo inakuwa ni N alafu inamkia, hiyo ni nyo, hiyo N alafu inamkia, alafu kama ni shi ni S alafu imekuwa ndefu alafu imeanza huko juu imeteremka chini, hiyo ni sh.
Nakuwa na mkia F na
Sasa hizo zote kwenye mtihani mwalimu tu anaota hivi utamke.
Utamke.
Na nyingine ni za Kihindi. Kwa sasa zote utamke.
Kwa hivyo si eti kutandika ulale.
Sitaandika Ulaya.
Miaka hiyo 4 lazima utatoka jasho.
Utatoka jasho. Sasa kwa vile mimi pia nilikuwa mtafsiri wa Biblia, tulifundishwa Kigiriki na Kihibrania.
Yes. Oh, kwa hivyo wajua kuongea Kigiriki.
Naweza kile ni classical, kile cha naweza kukisoma vizuri.
Ukitranslate ukisoma oh, na Kiebrania.
En ake, naona in the beginning.
Oh.
Yani Kiebrania kile nini, yani unajua tu maneno.
Yes. Maneno
So unaona tu hata wakati mwingine unaona wachungaji kule nje unashindwa, sasa hilo neno la Kiyunani hata halisemi hivyo.
Mm. Yes, linaandikwa tofauti hata.
Na maneno yanachukua maana kulingana na muktadha.
Mm.
Sasa wewe ukiona wind, neno la Kiyunani ni hilo moja tu, inamaanisha wind, spirit.
Ah. Yeah. Ehe. Eh, moja ehe. Mm. Ehe.
So muktadha ndio utakwambia hapa ni Holy Spirit.
Eh. Holy Spirit, ehe. Inategemea muktadha wake. Ehe.
Muktadha, lakini kwingine hata ni wind ya kawaida.
Mm. Mhm. Ni wind ehe ya kawaida eh. Sasa miaka sasa umeniambia 30 sasa hivi.
32.
32. Tofauti ni gani kuanzia huo nani wakati ulipoanza mpaka sasa hivi kuna tofauti?
Sasa hivi teknolojia, tulipoanza kukuwa na teknolojia ya juu.
Eh. Bwana, mlikuwa mnateseka sana, eh?
Kwanza tulikuwa tuna tafsiri, alafu tafsiri inawekwa kwenye basi inakuja Nairobi ofisi hapa hapa.
Mm. Mhm.
Uko na kompyuta kule una type type aiweke kwenye basi irudishwe.
Kitambo ifike. Eh, airudishe. Sasa ni yachukua kama mwezi.
Alafu sana.
Mhm.
Sasa saa hii kuna teknolojia, kuna kama ni upande wa Biblia kuna paratext.
Yeah. Mm. Yes. Mm.
Ile sasa hata mimi natafsiri hapa na wenzangu wote dunia nzima wanaona naandika nini.
Oh, ukiwa hapa watu wote wanaona eh.
Nikiwa hapo na consultant pia yuko pale anaona kama nimebadilisha, akiingia pale ataona nimebadilisha nini na saa ngapi.
Eh, yes. Mabadilisha, okay, yes.
Sasa kila kitu kimewekwa hivi.
Ehe. Eh, imekuwa digital eh? Mm.
Ukitoka hapo sasa unakuja huku nje kuna hizi Trados, MemoQ, WordFast, Across, Omega, Smartling, yani nyingi.
Mm. Ehe. Yes. Mhm. Yes. Nyingi ehe.
Sasa zile zinafanya kazi inaenda mbio.
Mm. Inakuwa rahisi pia eh?
Alafu sasa kumeingia akili unde sasa, artificial intelligence.
Mm. Ehe. Akili eh, no.
Akili unde.
Akili unde. Artificial AI.
AI ile tu akili unde ile ambayo sasa pia imekuja imetuadhiri kwa uzuri na kwa ubaya pia.
Ehe. Ehe. Eh. Hapo baya. Ehe. Yes.
Lakini huku Afrika bado haija
Bado sana eh? Mm.
inajaribu, lakini kama Uropa na kwingine ina usahihi wa hali ya juu sana sana.
Mhm. Imeshafika. Wanajua ehe. Inarahisisha pia kazi sana eh?